Sasa tutakwenda kuangalia ukuaji wa watumiaji wa simu za mikononi, mtandao na mtandao ya kijamii duniani na Tanzania. Kwa nini tunaenda kuangalia hizi takwimu? Unajua mara nyingi tunachukulia vitu fulani hatuvipi uzito au hatuchukulii kwa umakini zaidi kwa sababu hatuoni potential au hatuoni ni kwa namna gani inaweza ikatusaidia sasa hivi au baadaye. Lakini kwa kuangalia hizi takwimu itakusaidia sana kufungua akili na kuelewa umuhimu wa mitandao ya kijamii hususan kwa karne hii ya 21, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wewe kama mfanyabiashara au kuna nafasi nyingi wewe kama mfanyabiashara unapoteza kwa sababu tu sasa hivi labda biashara yako haina jina au haijakuzwa au haijakua kiasi fulani kwenye mtandao wa kijamii, labda kwa namna moja nyingine ni hauna maarifa sahihi kama nilivyosema, au labda ni bado hujaamua kwamba you know what, this is a serious thing ambayo ningetaka kufanya kwa nikiwa na malengo fulani ya kwamba mitandao ya kijamii kwa namna moja nyingine inaweza ikanitoa kibiashara na pia kimaisha. Kwa hiyo tuangalie hizi takwimu ambazo zilitolewa na kampuni ya We Are Social wakishirikiana na Hootsuite. Kwa hiyo kwanza kabisa tunaangalia takwimu za dunia nzima. Idadi ya watu ulimwenguni ni bilioni 7.83 kwa sasa hivi, na idadi ya watumiaji wa simu za mikononi ni milioni tano, I mean sorry, bilioni 5.22. Ukiangalia hapo ni kama bilioni watu ambao ni bilioni mbili point kitu ndio hawana simu za mkononi, na obviously hawa watakuwa labda ni watoto au watu fulani ambao hawana uwezo bado wa kununua hizo simu. Lakini ukiangalia pia idadi ya watu watumiaji wa mitandao internet ni watu bilioni 4.66. Hiyo ni idadi kubwa sana. Na ukiangalia idadi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ni bilioni 4.2, bilioni 4.2. Na sasa unaweza ukasema hii ya nini takwimu za duniani, mimi nataka takwimu za Tanzania ziko hapa. Sasa tuangalie takwimu za Tanzania ili uelewe na ifungue macho kuona opportunity iliyopo ndani ya mitandao ya kijamii. Kwa ukiangalia kabisa kwamba kuna idadi ya watu ulimwenguni ni milioni, I mean sorry, idadi ya watu Tanzania ni milioni 60.61. Hiyo ni idadi ya Tanzania. Na idadi ya watumiaji wa simu za mkononi ni milioni 50.15 milioni. Nitakuja kuelesha kwa nini hiyo idadi ya watumiaji wa simu za mkononi ni muhimu. Na idadi ya watumiaji wa mtandao ni milioni 28.47 milioni. Na idadi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ni milioni 5.4 milioni. Sasa hapo utakuwa unajiuliza sema, mbona kama watumiaji wa mitandao ya kijamii ni wachache sana, hiyo potential ambayo unaongelea iko wapi? Potential inayoongelea mimi tunaanzia kwenye idadi ya watumiaji wa simu za mkononi. Naomba uelewe kwa kuangalia hapo ni kwamba population au idadi ya watu Tanzania ni milioni 60, lakini watu wanaotumia simu ni milioni 50. Na ukiangalia sawa, wanaotumia simu hii sio kwamba wote wanatumia smartphone, wanatumia simu ndogo kwa namna moja au nyingine, inaweza isiwe na uwezo wa internet. Lakini kama siku zote hata wewe moja, hata wewe na uhakika kwamba ulipokuwa labda kabla hujapata hii smartphone au kabla haukufikiria kununua smartphone, ulikuwa labda una simu ndogo, kwa namna moja au nyingine ukaja kuona umuhimu wa smartphone au ukatamani kitu fulani ambacho kinapatikana kwenye smartphone, then ukapata smartphone. Sasa ukiangalia sasa hivi idadi ya watumiaji wa mtandao, tunaongelea internet, either anatumia kwenye simu ndogo, kwenye smartphone au kwenye laptop, popote wanapotumia, ni kwamba idadi ya watumiaji wa mtandao Tanzania ni milioni 28. Sasa ukiangalia gap la milioni 28 mpaka gap la milioni 5 inaonyesha kabisa hapo katikati kuna bado idadi ya watu wengi ambao ni kama milioni 23 ambao bado hawana ufahamu kabisa au hawajaona umuhimu wa kutumia nini? Wa kutumia smartphone, wa kutumia mitandao ya kijamii. Na kwa kusema hivyo inamaanisha kwamba kwa kuangalia ile takwimu ambayo nimewaambia mwanzoni, ambayo nimeandika hapa chini kwamba mwaka jana pekee kumekuwa na ongezeko la asilimia 20 ya watumiaji wa mitandao ya kijamii. Hii ni sawa na watu 900,000. Naomba uelewe vizuri. Mwaka jana kuanzia Januari 2020 mpaka leo, mpaka I mean sorry, hizi takwimu zilipotolewa ambapo ni Januari 21 mwaka 2021, ni kwamba kuna ongezeko la watu 900,000 wameanza kutumia mitandao ya kijamii. Sasa kama hauoni potential hapo, sijui nikuonyeshe vipi, kwa sababu tukiangalia ndani ya miaka 5 tukiendelea na hii speed, inamaanisha ndani ya miaka 5 kutakuwa na ongezeko la watu milioni 4.5 ambao watakuwa wanatumia mitandao ya kijamii. Na kama ni milioni 4.5, inamaanisha kabisa Tutakuwa tumefika watu wanaotumia mitandao ya kijamii ambayo itakuwa ni milioni 9.9 au tutasema milioni 10, na ndani ya miaka 10 probably tutakuwa tumefika zaidi ya milioni 20. Na kwa kuangalia hii namba inakuwa haikui kwa awamu ndogo ndogo, bali ni inakuwa kwa tuseme kwa magepu makubwa makubwa, kwa sababu ukiangalia mwaka uliopita ule mwingine haikuwa asilimia 20, ilikuwa ndogo zaidi ya hapo. Kwa hiyo inamaanisha hata kutoka mwaka 2021 kwenda mwaka 2022 inaweza ikata imekuwa zaidi ya asilimia 20. Kwa hiyo labda tunaweza kukuta watu milioni 1 wameanza kutumia mitandao ya kijamii. Sasa kwa kusema hivyo namaanisha nini? Maanake biashara yako sasa hivi ikiweza kwanza kuwa established au ikaweza kufahamika kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha kila baada ya muda ambapo watu wengine wanaendelea kuongezeka kuja kwenye nini, kwenye kwa kujiunga labda na Facebook, Instagram, YouTube na vitu vyote hivyo, watakuta tayari brand yako imeshajiweka vizuri au imeshafahamika au imeshakubalika na watu wengi, na itakusaidia wewe kuendelea kupata wateja wengi zaidi. Na hichi kitu nakwambia kwa sababu nataka nikueleweshe kwamba sasa hivi watu wengi au biashara nyingi zinafikiria tu mtu mmoja, inafikiria tu kwamba tunasema ile kama kuna kitabu cha Kiswahili kinasema wasaka tonge, inasaka tu katonge kadogo, inasaka ka portion kadogo, wakati kuna probability au potential kubwa sana ya biashara yako kufikia watu wengi pale unapoacha kufikiria tu sasa hivi na kufikiria mbali mbali zaidi. Na hii ni haijalishi ni kwa biashara yoyote au huduma yoyote, haijalishi wewe ni MC, haijalishi wewe labda unauza nguo, unauza keki, unauza wewe labda unasuka, labda unasuka dread, labda una saluni yako, haijalishi unafanya biashara gani. Kama unafikiria mbali na unafikiria haufikiri tu mtu mmoja au hauwi mchoyo kuchukulia huduma yako kwa watu wachache, lakini pia unafikiria ni jinsi gani unaweza ukakuza biashara yako na kufikia potential ambayo unaweza ukafikia, basi mitandao ya kijamii ni lazima, ni kitu cha ambacho sio option. Option ni kitu ambacho unaweza kuweza labda na mitandao ya kijamii ni kitu cha lazima kwenye biashara yako. Tumaini kweli mmejifunza mengi, kwa sababu napokuwa nikitengeneza hizi video, malengo yangu ni kuhakikisha kuona kwamba nimetoa thamani ya kutosha, kwa sababu kitu ambacho nataka ni kuona ni biashara yako imefanikiwa, ni kwamba wewe umetoka kutoka hatua fulani kwenda hatua moja mbele juu. Yaani hiyo kwangu mimi ndio kitu ambacho ni muhimu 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 sana. Kama umepata kitu cha thamani kutoka kwenye video hii, basi ningependa kujua ni kitu gani umeondoka nacho na ni kitu gani ambao labda ungependa niongelee kuhusiana na biashara za mitandaoni. Hivyo basi hapo kwenye comment naomba uniandikie kitu chochote ambacho ungependa kujifunza, ni kitu gani ambacho labda ungetaka kuelewa zaidi, kitu gani ambacho ungetaka nikiongelee na unatamani nikiongelee kuhusiana na issue za mitandao ya kijamii au masoko ya kidigitali kiujumla. Naomba uweke hapo kwenye comment. Na cha mwisho kabisa, kuna group la WhatsApp ambayo nimeitengeneza ambayo ni Project Tajirika, na hili group ni jipya na itakuwa huko ndani nikishare content tofauti tofauti, lakini pia report tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, lakini kama pia nikisoma kitabu na kuna kitu ambacho nimejifunza kizuri ambacho ningetaka ukifahamu kuhusiana na masoko na jinsi gani unaweza kukuza biashara yako, basi nitakuwa nikishare vitu vingi sana huko. Hivyo basi kama bado haujajiunga na Project Tajirika, group la Project Tajirika, kuna link nitaweka hapo. Hiyo link itakupeleka kwenye chat box pale kwenye chat, na itasema kwamba unataka kujiunga. Basi message itakapofika nitakutumia link ya group na utaweza kujiunga na nini, na group la Project Tajirika. Natumaini sana kukuona upande wa pili, natumaini sana kwamba naweza nikasaidia biashara yako na kusaidia ile ndoto au yale maono ulionayo yaweze kufanikiwa. Mimi ni Ian Metili, hii ni Project Tajirika, hatua mbele kidigitali zaidi. Tuonane tena kwenye video inayofuata.